Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za Mbiu. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Na bunge la kaunti ya Meru limeandaa vikao vya umma ili kupata maoni ya wakazi wa kaunti hiyo kuhusu mswada wa kumng'atua mamlakani Gavana Kawira Mwangaza. Vikao hivyo vilifanyika katika maeneo bunge yote 9 na umma uliweza kujitokeza kwa wingi ili kuchangia katika mswada huo. Mswada wa kumng'atua Mwangaza uliwasilishwa na kiongozi wa wingi katika bunge hilo Evans Mawira na utajadiliwa siku ya Jumatano wiki hii.
Tunasema mama aende kwa sababu amekataa kuheshimu viongozi tuliochagua. Mama aende.
Na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki. Kazi yake ni okolea kang'ombe kamoja at the whole constituency. Kwa hivyo mama haende.
Na mwingine kama mama amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama, hakuna mwingine kama mama. Ndiye anajua wakina mama wanalala namna gani, aendi kukaa Nairobi. Gavana ni mama.
Nasema aliye na macho anaona, ambiwi tazama, aliye na masikio anasikia. Nasema gavana ni mama. Usiangalie leo tu, usiangalie kikuota ya leo, uangalie kikuota ya leo. Mama ni mama, ni gavana.
Bila shaka hayo ni maoni ya umma kuhusiana na mswada huu wa kumng'atua mamlakani Gavana Kawira Mwangaza ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru. Tusalie katika eneo hilo la kati, ni kwamba kinara wa NARC Kenya Martha Karua amesema hawabanduki katika muungano wa Azimio. Karua aliyasema hayo akiwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni miongoni mwa viongozi wengine kutoka Mlima Kenya walipozindua rasmi muungano wa viongozi eneo hilo kwa jina Kamwene Unity Forum. Muungano huo unatarajiwa kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Haya yanajiri wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ameonekana kuhubiri umoja mlimani na kuwarai viongozi kuja pamoja bila ya kuangalia tofauti za kisiasa.
Kidogo. On the mambo ya huko inaendelea, there is no report being done this week, I think, but there are people who can speak from there. But from here I can tell you that I am not aware of a report being done. It is a question of negotiating. It is now that the hard stuff is being negotiated. And we want to hear that the cost of living is number one on the table. But I am also saying this as a Secretary General of Jubilee. You cannot call me to go and negotiate on the fidelity to multi-party democracy when we are here, sijui mnamuita Papa wa Roma ama Roma Papa, when he has refused to implement a very simple thing that Sabina is not our choice as Azimio to whip. He is already whipping for UDA. Kwani kichwa iko namna gani? Mtu ameenda kwa nyumba ingine kulala na unaendelea kusema ni mtu yenyu. Hatuwezi kubali hayo. So going there to
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema kutakuwa na chakula cha kutosha nchini baada ya wakulima kufanikiwa kuvuna zaidi ya magunia ya mahindi milioni 41 kutoka msimu uliopita. Akizungumza katika kaunti ya Meru, Linturi amesema serikali inakadiria magunia mengine milioni 17 kutokana na mvua fupi na kwamba hilo litafanyika Kenya kuwa na chakula cha kutosha. Amewataka wakulima kupokea mbolea kutoka kwa Bodi ya Taifa ya Nafaka na Mazao na kuhakikisha wanaitumia vilivyo ama vya kutosha kwenye mazao yao. Aidha, Linturi ameongeza kuwa kanuni za miraa zilizopitishwa na bunge wiki iliyopita zinaidhinisha sekta hiyo.
Milioni 61. The long rains have given us around 44 million bags, na ile saa hii kama zingine 17, so we approximate to have an harvest of around 61 million bags. We are already saa hii tunapeana fertilizer ile ingine ya short rains, na tunawaomba sababu fertilizer iko, muweze kuchukua na kuweza kupanda na kuweza kuhakikisha ya kwamba fertilizer ile mnaweka, mnaweza kujaribu kuweka hata ndabu ya ile mlipoweka, ili because there is a direct relationship between production and the amount of fertilizer ambayo umeweka.
Baadhi ya viongozi na vijana kutoka eneo la Mlima Kenya wanalalamikia kutokuwa kwa usawa katika ugavi wa nafasi za ajira kwenye serikali. Kulingana nao, baadhi ya nafasi za ajira zinaelekezwa kwa kaunti moja au sehemu moja tu kwenye eneo la Mlima Kenya, na sasa wanataka usawa. Vilevile wamerai watu kutoka eneo la Mlima Kenya na hasa viongozi kutafuta namna ya kuungana kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2027.
We are very disgruntled because people are talking a lot about the shareholding. I saw the Nyeri MP the other day say it is a company. And I wanted to ask in very simple terms. We all went to the elections. What is the Nyeri shareholding in Mount Kenya? Has Mount Kenya become the mountain in Nyeri, or is Mount Kenya Gema?
Kuna mambo kama vijana wa Mount Kenya tunaona haiendi vizuri kamwe, kwa sababu vile wenzangu hapa viongozi wamesema kila kitu ikipatikana yote inapelekwa Nyeri. Na sisi kama vile tunajua Mount Kenya we have 10 counties. Na hizi the other counties we are not benefiting. Na sisi tunataka tu kuuliza kwa unyenyekevu. Kwani hii shareholding ilikuwa Nyeri peke yake? Kwani Kiambu haikuwa part of the shareholdings? Kwani Murang'a haikuwa part of the shareholding? Laikipia the same.
Parastatal 18 parastatal.
All those counties. Kwani hakuna mtu mwingine? Mnataka kuniambia Kiambu hakuna mtu ako na makaratasi amesoma anaweza pata hizi kazi ya baba zinapatiano?
Going forward hatutakubali tena, lazima sasa tuanze kuongea hivyo polepole hivyo, kila mtu wahamasishwe na watu wasiogope. Kama amfikiwi na ile keki yenyu, ikipewa mtu fulani anaenda anaikula peke yake, ama inapelekwa kwa block moja, hizi block zingine sasa tumeanza kuwa affected. Kwa hivyo mimi naweza omba wewe ukipewa keki na William Samoei Ruto ambaye ni president wetu tunapenda, wacha hiyo keki ifikie hata wana Kiambu, watu wa Nyandarua and the other blocks ambazo zilitoa kura na tulipigia huyu mtu na tutafurahia.
To the man. Eh?
Na gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma amezitaka jamii zote zinazoishi katika kaunti ya Busia kutupilia mbali tofauti zao za kikabila na kushirikiana kwa pamoja ili kuwafikia kiwango cha maendeleo katika kaunti hiyo. Akizungumza mjini Busia baada ya kukutana na baraza la jamii ya Dholuo inayoishi katika kaunti hiyo, Otuoma aliahidi kushirikiana na jamii zote ili kutimiza ahadi zote za kimaendeleo alizoahidi kutekeleza kama gavana. Viongozi kutoka jamii hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wao Victor Okech na mwakilishi wa wadi ya Burumba Tony Onyango walisisitiza uwiano huo na kuahidi kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo ili kuzileta pamoja jamii zinazoishi katika kaunti ya Busia.
Na amani. Hatutaki mambo ya fujo town yetu hii. Hata nimeomba governor next nitaleta jamii ya Wakikuyu pia wakuje, na next pia tena nitawafuata ya Maoria watakuwa hapa tena, nitaleta pia Waluhya.
We have not come here as a community of Luo. We are Luo by chance, but whatever we have discussed with the county government of Busia is that we have consultative meeting so that we have our county improve infrastructure and all other matters that generate the finance for this country. For that matter, we have agreed that this is not the first meeting. We'll have several meetings with that consultative meeting so that the views of the people staying in Busia County are taken into account by the governor as he plans for the prosperity of this county.
Na hii mambo ambayo imekuwa labda kuna mzozo haswa kwa vijana wetu hapa Marachi, hiyo sio mambo ya jamii, hiyo vitu tuliwachana nayo. Kama ni mambo yote, ikiwa ni mambo ya kuhusiana na walinda usalama, hiyo tutawachia, lakini pia kama kuna mambo ya jamii yoyote, hiyo pia tutazungumza. Busia, everybody is welcome, we are brothers and sisters, na tutaendelea na hiyo spirit. What is important ni kufanya vitu ambazo zitasaidia kutoa zile shida watu wetu wako nazo.
Na chama cha wanasheria nchini LSK kinashinikiza mahakama zaidi kujengwa ili kutoa huduma kwa wananchi. LSK pia imehimiza kuajiriwa kwa waendesha mashtaka zaidi ili kusaidia katika juhudi za kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ufahamu wa sheria katika mahakama za Milimani hapa jijini Nairobi hii leo, rais wa LSK Eric Theuri amesema kuwa kuna haja ya kukarabati magereza kuwa vituo vya kurekebisha tabia. Aidha, mkurugenzi wa mashtaka Renson Ingonga Ameyaomba mashirika mbalimbali kushiriki kwa pamoja ili kuafikiana malengo ya kupunguza idadi ya wafungwa, akisema kufikia Disemba mwaka jana takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya wafungwa 58,000 walikuwa gerezani na huenda idadi hiyo ikaongezeka kufikia mwisho wa mwaka huu.
The statistics show that the prison population in Kenya is estimated at 58,887 in 134 prison facilities, whose maximum holding capacity is 34,000 people. Interestingly, pretrial remandees account for up to 41% of the entire prison population. This is a reduction from 2018, when we began the All for Justice case review, when the pretrial remand population was estimated at 46% of the prison population.
A system that is fair, a system that reduces or breaks the cycle that creates reoffending, a cycle that may turn our prisons into a sort of a criminal academy, so that when you go in, you go in less of a criminal. When you come out, you come out having graduated with better skills at how to beat the system.
To date, FIDA Kenya has offered free legal aid services to over 4 million women and girls in Kenya directly through pro bono lawyers and paralegals seconded by partner community-based organizations.
Vyuo vikuu nchini Kenya lazima viharakishe kuboresha mtaala wa CBC na kuwapa mafunzo mapya wahadhiri wake kuhusu miundo mpya ya elimu, ikifahamika kwamba darasa la mwisho la mfumo wa 844 katika shule ya msingi linakaribia kuondoka na shule za msingi zitakuwa na mafunzo ya CBC kikamilifu. Dr. Ann Kagunda, mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha Moi Eldoret, anaamini kwamba ni wakati mwafaka ambapo serikali iwekeze katika kuwapa walimu wa shule za upili katika ngazi hiyo ambayo inahitaji kuzingatia masomo ya utendaji badala ya nadharia pekee.
Use the two M's, monitoring and mentoring, but mentoring comes first. You need to lay down the establishment of the holiday when the child comes home. Tutakaaje? How are we going to stay? How are we going to observe accountability in time? And also set up of boundaries. This is particularly important. There's a lot of alcoholism, there is drug abuse, and particularly there is also the sexual dysfunction that is operating within our children. When we leave them so much and we come late and we are not there, we do not know what has been going on in the home. We want to request a parent, spend quality time with your child.
Sometimes we are producing people who cannot even be able to fix a button once it's lost. They cannot be able to stitch a shirt, a dress. When in the house the power goes out because the fuse has burnt out. He is not going to help you, but these people should know how to put fuse so that you can get power back. That is, do it yourself.
Kaunti ya Kakamega imesema fedha zilikuwa zimetengwa kupambana na madhara ya mvua za El Nino zilizokuwa zimetabiriwa zitatumika katika kikapu cha fedha za dharura za kupambana na majanga mengine. Akizungumza na KTN News, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amesema shilingi milioni 100 zilizotengwa na kaunti hiyo zinagharamia dharura nyingine, huku utayari pia ukiendelea kuzingatiwa. Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa utabiri wa El Nino wa awali hautakuwepo bali kutakuwa na mvua nyingi.
Ukiangalia mambo ya emergency sio El Nino peke yake. Hapa Kakamega tuko na zile sometimes kunakuwa na changa la zile artisanal mining ambayo pia ni emergency. Tuko na pia mudslides ambazo zinakuwa zinakumba sana watu wa Kakamega. So kwa kila mwaka, licha pia kutokuwa na El Nino, lakini ni vyema kujiandaa. Huwa wanasema katika English, afadhali ukuwe umejiandaa vyema kuliko kupatikana kama hujajiandaa.
So emergency fund ambayo tuko nayo ni shilingi milioni 100, na hiyo inatumika kwa visa vya emergency na sio tu El Nino peke yake vile nimesema. Kwa hivyo kama kutakuwa na janga lolote, hiyo pesa pia itatumiwa kwa kazi zingine.
Na serikali ya kaunti ya Kitui imewatuma maafisa wa uimarishaji wa afya ya jamii 2470 kuongoza huduma ya afya ya msingi mashinani na kuhakikisha uafikiaji wa mpango wa afya kwa wote. Akizungumza wakati wa kuanzishwa kwa wahudumu hao katika viwanja vya maonyesho ya Ithookwe, Gavana Dr. Julius Malombe alisema CHPs zitashughulikia zaidi ya huduma za kinga, ukuzaji wa tiba katika ngazi ya nyumbani. Gavana Malombe pia amepongeza juhudi za serikali kuu katika kuimarisha utendakazi wa CHPs kwa kusambaza vifaa 2372 kwa matibabu pamoja na simu za mkononi zitakazotumika kunakili data.
Kitui marks another milestone in the health sector, as I will officially today commission 2,470 community health promoters drawn from the 247 villages in the county. The CHPs will mainly deal with the preventive, promotive, as well as to a large extent curative health services at the household. Why curative? Because hawa ni madaktari, they are community health promoters. Wakirifaa mtu kwa hospitali hapa Kitui ama Mwingi ama Migwani ama kule Ikutha, hiyo reference itakuwa ni halali kabisa, na huyo mtu ataonekana kama vile ameonekana na daktari.
Huku shule zikijiandaa kufungwa na wasiwasi ni kuwa huenda jamii za Wakuria ikatekeleza ukeketaji wa watoto wa kike. Serikali ya kaunti ya Migori na idara ya watoto wamezindua mpango uliopewa jina la kuchochea jamii kupambana na ukeketaji katika eneo hilo. Kulingana na mke wa gavana wa kaunti ya Migori Agnes Ochilo, mradi huo unalenga kuweka mikakati mipya katika vita dhidi ya tamaduni hiyo iliyopitwa na wakati katika kaunti ya Migori na nchi jirani ya Tanzania. Alisema kuwa mradi huo utafanya kazi kwa karibu na mpango wa kambi ya wasichana ambao ni mradi wake ili kuhakikisha kuwa wasichana na wanawake walioathiriwa na utamaduni wa kila mwaka wanahifadhiwa katika nyumba salama katika jamii ya Wakuria. Waziri wa jinsia katika kaunti ya Migori Rehab Robi amesema kuwa mradi huo utasaidia pakubwa kukabili ukeketaji kwenye mipaka.
To the harmful effects of this culture, because you find that our children get circumcised when they are quite young, and after circumcision they are expected to become mothers, to get married, and this leads to early marriages, of course, and then early pregnancies, which affects the development of the community.
We are here to support our girls. We are, but not only as a county government, but we are coming together as a consortium of partners, not forgetting the Mama Ochilo or Mama Ochilo Ayacko Foundation, so that our girls can know their rights, they may grow to adulthood, and they may also embrace education as a way of empowerment. It's not only the only equalizer, but it's a way of empowering our girls so that they can be able to empower themselves in future.
This project seeks to be unique in its way, where we are making this opportunity even for the young people to be at the decision-making levels. So while we are addressing FGM, we are also giving the young girls and women who are going for the cut an opportunity to express themselves. How best do they want to be supported differently by the different stakeholders, including the different government entities.
Visa vya polisi kuwadhulumu raia vimetajwa kuongezeka katika kaunti ya Garissa baada ya mwathiriwa mmoja dereva wa teksi kujeruhiwa mikononi mwa polisi na kukosa fahamu kwa siku 4. Akizungumza na KTN News, Abdurrahman Ahmed amedai kudhalilishwa mikononi mwa polisi baada ya kukosa kuwapa hongo katika sehemu ya Modika kisha kupigwa kifaa butu. Hata hivyo, maafisa wa DCI wakishirikiana na IPOA wanasema wanachunguza kisa hicho. Mtazamaji, baadhi ya kanda za video huenda zikakutatiza. Naam. Tutarudia taarifa hiyo baadaye, tusonge mbele. Serikali ya kaunti ya Kwale imewataka wakazi kufuata sheria katika harakati za kupunguza mizozo ya ardhi katika kaunti hiyo na kuepuka njia za mikato.
Gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amesema serikali yake inashirikiana na serikali kuu kutatua mizozo ya ardhi na kuwataka wenyeji kuepuka kuchukua hatua mikononi mwao. Hii ni baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kurudisha ardhi kwa wananchi katika visiwa vya Chale na Kisite Mpunguti. Waliongea hayo katika sherehe ya kumtawaza Wilfred Nyakango kuwa kiongozi wa jamii ya Wakisii katika kaunti ya Kwale. Jamii ya Wakisii inasema imewekeza katika kaunti hiyo kwa miradi mbalimbali na kutaka kushirikishwa katika maamuzi ya miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Viongozi katika kaunti hiyo wakiapa kushirikiana ili kusaidia wenyeji kutatua matatizo yanayowakumba.
Mmenunua mashamba hapa, mliuziwa mashamba na mkanunua, lakini sasa hivi kumeanza vuguvugu la watu kusema sisi tunataka kutetea ardhi za Wadigo, tunataka kutetea ardhi sijui za kina nani. Ndio huwa nawaambia jamani, haka pole pole, si wote walioiba mashamba, wengine waliuziwa mashamba kihalali.
Vile maombi yenu mumesema, sisi tumeyasikia, mama ameyasikia hapa, atayafanyia kazi upande wake wa serikali, na mimi hichi kiofisi yangu hapa kidogo ya ubunge hapa pia nitayafanyia kazi. Tutajaribu kuincorporate wa Kisii na zile kabila nyingine zote, kwa sababu tunaamini nyinyi ni wenzetu.
Hapa ni nyumbani na tumewekeza hapa kusema kweli, na tungetaka pia kuwa integrated to feel part and parcel. Hii ya kusema watu fulani watu fulani, nafikiri inakoma, lakini tunaona unatupenda.
Tukisalia katika masuala yanayofungamana na ardhi ni kwamba mbunge wa Mwala ambaye pia ni katibu mratibu wa chama tawala cha UDA Vincent Musyoka sasa anataka kitengo cha jinai nchini kufanya uchunguzi wa haraka kuhusiana na madai ya ulaghai wa ardhi ya kampuni ya East African Portland ili wananchi walioathirika na ubomozi wa nyumba zao wapate haki. Akizungumza baada ya kuhudhuria hafla ya ibada katika kanisa la St Mary's Kivianga huko Masi, kaunti ya Machakos, mbunge huyo pia ameonekana kuwashutumu viongozi walioonekana kupinga ubomozi huo. Kwa mujibu wa Musyoka, wana stakabadhi muhimu za kuonyesha kuwa kuna viongozi kaunti ya Machakos ambao walihusika katika kuwauzia wananchi vipande vya ardhi vya East African Portland. Anataka watakaopatikana kuhusika wanyang'anywe mali yao ili irejeshewe familia zilizoathirika kwenye ubomoaji huo.
We are only calling for DCI to conduct their investigations. I am surprised why some of the leaders turn to be abusive when we are asking the DCI to conduct investigations. Not unless then they have something to hide. When I looked at some of their lips and even the way they are blinking their eyes, you could easily tell they are guilty. And we are going to provide enough evidence. There are some even new teams of victims who approached me yesterday. And these ones, they have already invaded private land, lots of acres, and we have even the names of some of the leaders who have been mentioned. And some of those leaders are the ones who were seen trying to defend themselves, interestingly. They are proxies, they have used their proxies, their family members, and we have those documents.
Namna taarifa hiyo inanipatia mimi nafasi ya kupata tama la maji. Usiende mbali mtazamaji, takaporudi tunazo taarifa tele nyinginezo ambazo tumekuandalia.